Mgeni wetu rasmi Askofu Amos, umesema maneno mazito sana juu yetu na tunajisikia kuwa wadogo kwa sababu ya maneno hayo, na kwa sababu pia sisi hatustahili sana hizo sifa, kwa sababu hatukupanga sisi wenyewe, lakini tumekamatwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Sasa yanayofanyika hata sisi tunashangaa, sisi wenyewe tunashangaa. Na kwa hiyo ni muhimu sasa tuanze kujizoeza kusema kwamba anayestahili sifa na heshima ni Bwana Yesu Kristo. Na tukimpa heshima hizo, ninaamini zitakuwa na tija. Na nashukuru pia kwa ujumbe ambao, kwanza zawadi, hatukutarajia zawadi za kushtukiza hizi. Hizi ni zawadi za kushtukiza, na zawadi ya neno la Mungu ni zawadi bora kuliko zawadi zote. Asante sana Askofu Amosi kwa zawadi nzuri sana. Hiyo inatutambulisha kwamba Chama cha Biblia kinaendelea kutumika. By the way, mimi ni mdhamini wa Chama cha Biblia pia, ingawa hiyo iko nje ya somo. Aliyekuwa anaongea ni balozi wa Chama cha Biblia Tanzania. Kabla sijaenda kwenye somo ambalo sitakuwa na mazungumzo marefu kwa sababu nina njia ya kuwasilisha ujumbe ambayo itakuwa nyepesi. Nina hamu mimi ya kuwasikiliza wanenaji watakaofuata. Kwa hiyo nitajitahidi kufupisha sana hotuba yangu. Lakini kwa niaba ya JKK nichukue kwanza fursa ya kuwakaribisha na kuwaheshimu maaskofu wakuu wote ambao umeitikia mwaliko wetu na kuja kujumuika pamoja na sisi. Mimi nimejifunza itifaki kwa sababu mwenyekiti wa CPCT ameshatoa salamu. Kwa itifaki hiyo tunaheshimu, lakini ninaomba msimame maaskofu wakuu kwa high table, mwapungie mikono washirika wetu kwa salamu katika ujumbe. Naomba msimame na kuwapungia mikono tafadhali. Asante sana. Baada ya hii kazi ya kuwasilisha mada, tutakuwa na kikao cha pamoja ili tupate sasa nasaha zenu za faragha. Manake ukizungumza hapa utazungumza juu juu, lakini tunataka zile zinazotuhusu moja kwa moja. Kwa hiyo tutakuwa na kikao cha pamoja ambacho tutaongea si kwa muda mrefu, lakini tutataka kusikia maoni yenu na mashauri yenu. Na kwa kuwa mmeshakuja, basi msiwe na uzuru kuondoka kwenye ukumbi huu mpaka tumalize pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Pili, wako wachungaji waandamizi na viongozi wa huduma mbalimbali ambao tuliwaalika, na kwa wingi wao wako viti vya mbele. Naomba wasimame na kupunga mkono kwa ajili ya mkutano huu. Tafadhali simameni wachungaji na watumishi wa Mungu.
kupunga mkono. Haleluya. Amina. Asante sana. Katika ujumla wenu huo huo, baada ya kongamano hili naomba tubaki ili tuzungumze mambo ya kwetu ya kitumishi, kwa sababu hili jukwaa sio la watatu, ni la wote. Watatu tu wametumika kuanzisha, kuweka msingi, lakini watendaji wa jukwaa ni ninyi. Kwa hiyo tunahitaji kusikia na kupata maoni yenu baada ya kongamano hili, na kwa namna hiyo tutaweza kuwasiliana na kutengeneza mahusiano mazuri zaidi baada ya kukutana sisi wenyewe. Na jambo la tatu ambalo liko nje kabisa ya ratiba na ajenda ya kongamano, nimeongea na muasisi mwenza wa jukwaa kuomba ushauri wake. Mgeni rasmi ametoa ushuhuda wa kuokoka kwake kupitia kwa mzee Dr. marehemu Moses Kulola. Sisi wote hakuna ambaye hakupitia. Mimi niliitika wito, niliingia katika huduma rasmi mwaka 84 alipotuita Arusha vijana wanaotaka kumtumikia Mungu, na tukawekewa mikono uwanjani kabisa, Unga Limited. Kuanzia hapo mafuta niliyopokea hayajakauka mpaka leo. Amekuwa ni role model wangu katika huduma miaka yote hiyo, na alikuwa rafiki yangu sana. Sasa ninaomba hapa kuna kitabu chake cha ushuhuda, muasisi na askofu mkuu wa kwanza wa EAGT Dr. Moses Samuel Kulola. Vitabu vyake vitakuwa hapo nje. Ukitaka ushuhuda wake kuupata, utapata kupitia kitabu hiki ambacho harakati za kuandikwa kwake mimi nimehusika kwa taarifa, kuchangia mchango wa mawazo katika kitabu hiki. Kwa hiyo ninasema hili kwa sababu ya kuheshimu na kutambua kazi aliyoifanya baba yetu wa imani aliyetangulia Moses Kulola. Yupo mtoto wake Wile, naomba ulipo usimame upunge mkono ili uonekane uko wapi. Nyuma kabisa. Ehe, okay, asante sana. Kwa hiyo wakati baada ya kongamano hili tafadhali wasiliana naye. Ukinunua kitabu hiki mchango huu unakwenda kwa mama mjane aliyebakia, ni mama yetu. Naomba hilo sasa, alikuwa kwenye kalenda yetu, lakini tunatambua na kuheshimu wale ambao tumejifunza imani kutoka kwao. Sisi tumepokea kijiti kutoka kwa mzee Kulola. Mimi na Askofu Kakobe tumepokea. Tuliwaita mzee Kulola na Lazaro mwaka 2003 pale Full Gospel Mwenge, tukagaragara chini, wakatokea mikono, na tunaamini tuliondoka na upako huo, hata kama tulikuwa nao Mara ya mwisho mimi nilimwahi Jangwani, aliponiita kusalimia tu nikasema, upako vipi mzee? Akasema chukua. Haya. Basi kaleta ugomvi kwenye lile dhehebu kwamba yani sisi unakuja unachukua upako, sisi tunakuangalia hivi hivi. Sasa upako ule haukuwa na kiambatanishi. Tunakwenda kwenye falsafa ya upako. Bwana Yesu asifiwe. Tumetumia msamiati wa falsafa kwa sababu mambo yanayofanyika au yanayotendeka katika huduma na kanisa la Tanzania, sio Tanzania, Afrika Mashariki, hasa bara la Afrika, ukichunguza kwa makini unakuta chanzo kikubwa ni upungufu wa elimu ya Biblia kwa usahihi. Lakini pili, kwa sababu ya mchanganyiko wa imani nyingi ambazo kama ambavyo Yesu Kristo alisema watakuja manabii wengi na watu wengi watajitenga na imani, wakisikiliza mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Huo unabii unatimia katika nyakati zetu hizi. Sasa ili watu waweze kujifunza kupambanua, ndiyo maana ya somo hili la falsafa ya upako. Sasa ni falsafa ya upako kwa mujibu wa Biblia. Falsafa ya upako kwa mujibu wa Biblia. Nimeandika kitabu chake na kiko hapa leo, utakipata ukikihitaji baadaye, lakini nayokwenda kuwasilisha ni muhtasari tu yaliyomo ndani ya kitabu hicho, na niende moja kwa moja kwenye kutafsiri maana ya maneno yanayotumika ili tunapokwenda kuyatumia katika kujifunza tuwe tunajua maana yake, angalau ile tunayokubaliana kwenye kongamano hili. Kwanza, neno upako halipo kwa maana ile ya Kiswahili, halipo katika Biblia. Kuna mafuta ya kupaka, mafuta ya kupaka, na mahali pengine ni mafuta matakatifu ya kupaka. Haya mafuta yanatokana na zeituni. Mungu alichagua mafuta hayo yatumike katika Agano la Kale, na yalitumika kupaka vyombo vya ibada kwenye hema, yalitumika kuwatakasa na kuwaweka wakfu makuhani waweze kuhudumu katika hema na baadaye hekaluni, lakini pia baadaye yakatumika kuwaweka wakfu manabii waliokuwa wanateuliwa, na pia wakati wana wa Israeli walipodai kuwa na mfalme kama mataifa mengine, kazi ya ufalme ikaingia katika orodha ya kupakwa mafuta. Kwa hiyo mafuta ya zeituni yalitumika kuweka wakfu, yalitumika na kuweka wakfu manake ni kuweka wahusika katika utumishi maalum: ukuhani, nabii na ufalme, na yakatumika kwenye vyombo vya kwenye ibada. Katika Agano Jipya, Mungu akabadilisha mfumo wa kuweka wakfu tofauti na ule uliokuwepo katika Agano la Kale kwa ajili ya taifa la Israeli. Katika Agano Jipya, mafuta yaliyotambulishwa rasmi kutumika hayakuwa tena mafuta ya zaituni. Mtu wa kwanza kupakwa mafuta hayo ya Agano Jipya, ambao tunaweza kusema ni upako mpya wa Agano Jipya, alikuwa ni Bwana Yesu. Na alisema hivyo yeye mwenyewe katika Luka sura ya 4 mistari ya 18 mpaka 19, na nukuu: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mwisho wa kunukuu. Yesu anasema Roho wa Bwana amenitia mafuta. Roho wa Bwana amenitia mafuta. Lini alitiwa mafuta Yesu Kristo na Roho wa Bwana? Siku ile alipobatizwa na Yohana Mbatizaji katika mto Yordan. Yohana alibatiza kwa maji. Baada ya kutoka majini akaonekana huwa akishuka juu ya Yesu ambaye anawakilisha Roho Mtakatifu. Na sauti ikasikika kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Hapo ndipo Roho wa Bwana alipompaka Yesu mafuta. Kumbuka Yohana Mbatizaji alikuwa ndiye nabii wa mwisho katika Agano la Kale. Yohana Mbatizaji kwa mujibu wa Yesu mwenyewe anasema manabii walitabiri toka Musa mpaka Yohana Mbatizaji, akimtambulisha Yohana Mbatizaji kuwa nabii wa mwisho katika Agano la Kale. Huyu Yohana Mbatizaji alishia kumbatiza Yesu katika maji, lakini hakumtia mafuta Yesu ya zeituni. Hakuwa anafanya kazi hiyo kwanza, lakini kama kuna mtu angeweza kumtia mafuta Yesu alikuwa ni Yohana Mbatizaji, lakini hakumtia mafuta ya zeituni. Badala yake Roho wa Bwana akashuka juu ya Yesu Kristo, Akamtia mafuta. Yale mafuta aliyopakwa Yesu hayakuwa ya zeituni. Na tunaanzia hapo. Falsafa ya upako kwa mujibu wa Biblia katika Agano Jipya. Mafuta tunayopakwa sisi ni yale mafuta aliyopakwa Yesu mwenyewe. Na hii ni kwa mujibu wa Yesu mwenyewe, akasema baada ya kuwa amefufuka, kabla ya kupaa, akawaambia, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sio mafuta ya zeituni. Mtapokea nguvu. Neno nguvu kwa Kiyunani ni dunamis. Dunamis maana yake ni uweza wa kiungu wa kufanya mambo ambayo yako nje ya uwezo wa binadamu, na mambo ambayo yanatokana na nguvu ya dunamis ndiyo Yesu Kristo aliyadhihirisha wakati alipopakwa mafuta na huyu Roho Mtakatifu. Na ndio akaahidi kwamba ninaondoka. Baada ya kuondoka atakuja Roho Mtakatifu, na atakapokuja mtapokea nguvu. Sasa hiyo nguvu ndio upako mpya wa Agano Jipya. Huo ndio upako mpya wa Agano Jipya. Na niweke vipengele vya msingi vya kukumbuka. Upako wa mafuta ya zeituni wa Agano la Kale haukuendelezwa katika Agano Jipya. Haukuendelezwa. Narudia tena. Upako wa Agano la Kale wa mafuta ya zeituni haukuendelezwa katika Agano Jipya. Ninajua yako maandiko yanatumika ya Marko na Yakobo kwa ajili ya kupaka wagonjwa. Sasa nazungumza kifalsafa na kithiolojia kwamba muktadha wa mafuta yale katika Marko yalitumika vile kwa sababu bado Agano la Kale lilikuwa limesimama. Yesu Kristo alifanya huduma chini ya Agano la Kale, na alipokuja alikwenda kwa Wayahudi tu, kwa sababu alisema mwenyewe wakati anawatuma mitume wake, msiende kwa mataifa, nendeni katika wana wa Israeli, nyumba ya Yakobo, nyumba ya Israeli waliopotea. Kwa hiyo wakati wanawapaka mafuta wagonjwa na wenye ukoma, na pia iko tafsiri nyingine pia hapo, lakini ya kwanza ni kwamba tendo hilo la kupaka mafuta kwa Wayahudi, kwao hiyo ilikuwa ni utamaduni wao, kupaka mafuta wagonjwa. Na hilo halikuwa kituko kwa sababu bado Agano la Kale lilikuwa limesimama. Ninajua kuna utata wa kutafsiri. Watu wanapochukua Biblia ina maagano mawili, wanafikiri Agano Jipya linaanza kwenye Mathayo sura ya kwanza, kwa sababu tu Pale kuna orodha ya vitabu vya Agano Jipya. Orodha ya vitabu vya Agano Jipya na kuanza kwa Agano Jipya ni vitu viwili tofauti. Kile Agano Jipya, wakati Yesu anahubiri kwa miaka yote 3.5 mpaka anakamatwa, bado alikuwa chini ya Agano la Kale. Na ndio maana alikula Pasaka ya mwisho kama ilivyokuwa sherehe za Wayahudi. Yesu aliposulubiwa juu ya msalaba, akateswa, akatundikwa toka saa 6 mpaka saa 9 kabla ya kukata roho. Alikuwa kupitia mwili wake anabeba laana ya Torati, laana zako na laana za mababu zako kuanzia Adamu na hata mjomba wako wa juzi zilishughulikiwa juu ya mwili wa Yesu Kristo alipokuwa msalabani. Na alitimiza unabii wa manabii wa Agano la Kale wa Mwokozi na Mkombozi. Neno jina Yesu maana yake ni Mwokozi. Kwa hiyo alifanyika binadamu kamili ili kupitia mwili wake aweze kufanya ukombozi kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo alipokata roho msalabani, alipokata roho msalabani, toka wakati huo alipokata roho, maana akasema akaisalimisha roho yake, akaitoa roho, akakata roho. Hilo tukio lilipofanyika kule hekaluni, pazia lililogawanya patakatifu pa patakatifu na patakatifu, ambalo hakuruhusiwa mtu yeyote kuingia pua zake mle ndani. Akiingia unakufa. Aliingia kuhani mkuu mara moja kwa mwaka akipeleka dhabihu ya damu, na anatakiwa awe amejitakasa ndipo aingie. Akiingia vibaya anafia huko huko. Ndio maana alikuwa anavikwa njuga huko kwenye miguu, akitembea unasikia nkachakacha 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 nkachakacha. Wakisikia nkachakacha hakuna tena, hakuna kuchungulia. Walikuwa anafunga na kamba mguuni, wanavuta ile kamba mwili utoke. Hakuna ile mtu anaruhusiwa kuingia kule ndani wala kunusa hata kuangalia. Yesu anakufa msalabani, lile pazia lilipasuka kuanzia juu mpaka chini. Pwa! Hiyo ndio ilikuwa karabagao ya Agano la Kale. Huo ndio uliokuwa mwisho, kwa sababu vile ambavyo haikuruhusiwa kuvitazama, akivitazama mtu anakufa. Kila mtu akaviona na hakuna aliyekufa tena. Na kuanzia hapo Yesu akaenda kuzimu, akafufuka, akaenda mbingu kwa Baba patakatifu pa patakatifu halisi, akawasilisha damu ya Agano Jipya. Na ndipo akashuka akawatokea wanafunzi wake baadaye. Hiyo ni historia fupi, nilikuwa naelezea Agano la Kale lilifia wapi na Jipya lilizaliwa wapi Yesu alipokufa msalabani. Wengine wanasema Roho Mtakatifu aliposhuka siku ya Pentekoste, siku ilipozaliwa kanisa, lakini sisi tunajua ni pale Yesu Kristo alipokufa msalabani na ibada za hekaluni ikawa ndio zimefikia ukomo wake.
Yesu kama alivyosema, saa yaja na sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Ndio ikazinduliwa wakati huo. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anawaaga wanafunzi wake, aliwaambia wanafunzi wake kwamba naondoka, lakini ninakasimisha mamlaka yangu kupitia jina langu. Kwa jina langu mtatoa pepo wachafu. Kwa jina langu mtasema kwa lugha mpya. Kuna mjadala kwenye huo mstari mpaka kesho. Kwa jina langu hata mkipewa sumu bila kujua, sio unaimeza wewe mwenyewe kwa hiari, haitawadhuru. Kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona, watapata afya. Kwa hiyo katika Agano Jipya tumepewa jina. Hilo jina linawakilisha mamlaka ya mwenye jina hilo. Tumepewa katika ulimwengu wa wanasheria, wana kitu kinaitwa power of attorney. Wanasema ni nguvu ya wakili. Nguvu ya wakili manake ni mtu ambaye anapewa kwa mujibu wa sheria kufanya mambo fulani kwa niaba ya mtu mwingine, na anapokuwa anayafanya hayo, anayafanya kama yeye huyo mtu mwingine, na huyo mwingine anakuwa hawezi kuyafanya hayo kwa sababu ameshakasimisha mamlaka yake kwa huyo mtu mwingine. Ndicho Yesu alichofanya kwa mitume na wanafunzi wake. Alikasimisha mamlaka kupitia jina lake, na akasema kwa jina hilo mtafanya kazi zile zile ambazo mimi nimezifanya mkiwa mnaona. Naondoka, sitakuwa na ninyi, lakini nitakuwa na ninyi kupitia jina langu. Lakini mtapokea nguvu. Unajua kuna mamlaka na kuna nguvu, ni vitu viwili tofauti. Mamlaka inaitwa exousia, nguvu inaitwa dunamis. Exousia ni haki ya kisheria ya kufanya maamuzi kwa wale walio chini yako na wakakutii. Yesu alikasimisha mamlaka kwa wanafunzi wake wakitumia jina lake kwa kuamuru pepo, pepo wanatii jina la hao wanaolitamka la Yesu, kama vile ni Yesu mwenyewe anayesema. Hiyo ndiyo power of attorney, mamlaka, nguvu ya sheria ya wakili. Yesu Kristo ametukasimisha. Sasa kule kukasimishwa na Yesu sio mchezo. Lazima ukikasimishwa na Yesu lazima uvikwe nguvu. Nitakupa mfano mmoja. Kwa nini rais ana nguvu? Yaani akisema watu wanatekeleza. Kwa nini? Ana mamlaka, sawa eh? Lakini unaweza ukawa na mamlaka lakini huna nguvu.
Ana mamlaka, lakini mamlaka yake inatenda kazi kupitia nguvu za dola. Unasikia, nguvu za dola. Kwa hiyo akisema fanya hivi, usipofanya nguvu za dola zinakushukia. Umeelewa hapo? Yesu alipokasimisha mamlaka ya jina lake kwa wanafunzi wake, akasema mtakapotumia jina langu, lakini lazima mpokee nguvu. Nguvu ya kufanya ile mamlaka ya jina itekeleze majukumu yake. Ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu. Haitoshi tu kumwamini Yesu. Tunamwamini Yesu, lakini wakati huo ili tutekeleze majukumu kama Yesu alivyokasimisha, tunahitaji nguvu. Na hii nguvu si nguvu ya mafuta ya zaituni. Hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa nimeandika kitabu chenye kufafanua mambo muhimu yafuatayo. Nimeandika sura ya kwanza inazungumzia upako kwa mujibu wa Biblia kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Nimeandika sura inayozungumzia mawimbi makuu matatu ya historia kuhusu uamsho wa Roho Mtakatifu. Na pia nimeandika sura maalumu kwa ajili ya tafsiri sahihi ya maana ya mitume na manabii kwa mujibu wa Biblia. Lakini pia nimeandika sura inayojitegemea inaitwa Majasusi wa Imani na Maombezi yenye Utata. Hiyo inaelezea kinachoendelea katika Afrika, katika makanisa. Kwa hiyo unaweza kupata taarifa zote kwa usahihi humo ndani, mpaka na uchawi makanisani, mpaka na uchawi Tanzania kimataifa, tafiti zilizofanyika. Na kwa nini tunayoyaona hapa yanasumbua. Ukiona kitu kinasumbua kanisani, ujue kwamba ndivyo jamii ilivyo mtaani. Na mwisho napenda kuwasilisha kwa kusema, na hii inasema na Wapentekoste, maana ya Upentekoste, maana ya Upentekoste ni nguvu za Roho Mtakatifu. Bila nguvu za Roho Mtakatifu hakuna Upentekoste. Bila nguvu za Roho Mtakatifu katika Upentekoste utakuwa uchawi. Kwa sababu unaweza kuanza kama nabii ukamaliza kama mchawi. Sauli alitiwa mafuta ya zaituni kuwa mfalme, akaishia kuwa mchawi baada ya Mungu kuwa amemwacha. Tusisubiri kumaliza kama wachawi, turudi kwenye nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu awabariki sana.